Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salati wa atamu taslima ala Sayyidina Muhammad as-Sadiq al-Wa'd al-Amin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Wa arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana وادخلنا برحمتك في عبادك الصalihin. Akhrijna min adh-dhulumati al-jahli wal-wahmi ila anwari al-ma'rifati wal-ilm wa min wuhuli shahawati ila jannati al-qurbat. Amma ba'd. Wazee wangu, vijana wenzangu na wanafunzi wenzangu, tumesoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na tukafikia safari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hijra. Tukasimama tukazungumziana sifa miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tukasimama kuzieleza sifa moja baada ya moja. Alhamdulillah walillahil hamdu, kuna sifa tukakadiriwa kuweza kuziona. Inshallah tukimaliza mwezi huu tutasimamisha darsa za sira, tutaendelea sasa na darsa zetu za kawaida za tafsiri ya Qur'ani. Fungue darsa la tafsiri Qur'ani, na sura tulikuwa tumefika ni suratu Yasin. Leo nataka kuonyesha sasa kitu muhimu sana ambacho kwa mtume sisi tunachukua wapi sallallahu alaihi wasallam. Tumesoma tabia za mtume, tumemsoma mtume na masahaba alivyoishi nao. Sisi watu wa kisasa tunatakiwa tumuige nani? Na sisi hatujamuona mtume. Na je, au wa kuigwa ndiwo? Sijui tumefahamiana. Hao ndio tunaotaka kuzungumza katika darsa ya muda huu, wanaofaa kuigwa, wanaofaa kufuatwa, na wale ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Ibn Abbas radhiallahu anhu, baada ya kufa Mtume akaenda msikiti wa Mtume akaona ni mtupu, hakuna watu. Akatoka akaenda sokoni kwenye mabiashara, watu wamejaa. Akawaambia, jamani, huko kuna zawadi, kuna urithi unagawanywa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale watu wakafunga maduka yao mbio, akakimbia mpaka katika msikiti wa Mtume. Walipofika wakakuta watu wanasomeana kama sisi tunachosomeana leo. Wakasema, astaghfirullah, huyu sahaba sahabiyun azim qadir, huyu sahaba ana cheo kikubwa, anazungumza urongo. Ibn Abbas akaulizwa na watu wote wakamkusanyia, wakamwambia, Sheikh, unazungumza urongo wewe, sahaba wa Mtume, hibrul umma, wewe ndo mwanachuoni wa ummati Muhammad. Akasema, urongo gani nimezungumza? Akasema, umesema mirithi ya Mtume inagawanywa msikitini, tumekwenda hakuna kitu. Akauliza, nyewe mmeona nani? Asema, tumeona tu watu wanadurusishana habari za Mtume na aya za Qur'ani. Akauliza, mnajua Mtume ameacha urithi gani? Wakasema hatujui. Ndio haya mazungumzo yetu tunayafungua sasa. Akasema, alulamau warathatul anbiya, maulama ndio warithi wa nani? Wa mitume. Kwa hiyo dini yetu sisi tunaichukua kwa nani? Kwa maulama, kwa sababu wao ndio warithi wa nani? Tumefahamiana. Hapa ndipo nitakapoanzia, lakini nataka kusema si kila ulama anafuatwa, si kila ulama. Kuna ulama dunia, kuna ulama wa dunia specially, wao wako kwa ajili ya dunia tu. Akiambiwa hiki, akiahidiwa hiki, atasema hiki. Kisha kuna ulama, wale ulama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tutawaanzia ulama wanaofaa kufuatwa, na la siri tutaweka bayana ulama waliokuwa hawafai kunini kufuatwa. Qala Allahu ta'ala fi awsafi ulamai al-akhirah, hapa katika kuwasifu ulama wa akhira wanaofaa kufuatwa, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min indi rabbina, Suratu Ali Imran aya ya 7. Ndo ulama sifa zao hizo. An Anasin anna Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kutoka kwa Anas kuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, suila anir rasikhina fil ilmi, aliulizwa ni nani ya Rasulullah arrasikhina fil ilmi, Au wanaofaa kufuatwa walozama katika dini? Faqala man barrat yaminuhu, mtu anayefuatwa ni yule ulamaa kiapo chake ni cha ukweli. Ukimwona mtu anaapa hapa hafai kufuatwa, hata awe shekhe ana kilemba, hata awe na tasbihi kama mnyororo wa Honda, lakini ukimwona shekhe anapenda kuapa kila kitu kidogo, wallahi wa billahi, kama sisi ninavyoapa, mmoja miongoni mwao mimi, kila kitu wallahi wallahi, sijui tumeelewana, sifai kufuatwa, sijui tumeelewana. Mambarrat yaminuhu, na mtu mwenye kuapa hapa ujue ni mwongo sana. Kwa nini wape? Mitume ukiapa tu hata jambo kakuona kwa macho yake umelifanya, madamu umemweka shahidi Allah wewe, basi wewe anaamini. Sika kuona umezini hivi kisha ukasema wallahi sijazini, anasema kweli huyo hajazini, arhamkallah, baada alhamdulillah. Saidina Isa alayhi salatu wassalam alimkuta mtu, yule mtu kamwambia tufuatane. Kufuatana wakachukua thalathatu raghif, mikate mitatu. Walivyochukua Nabii Isa akapata usingizi kama binadamu hulala, mikate ilikuwa mingapi? Mitatu. Yeye yule jamaa akaona kalala, akatoa mkate mmoja akaula. Baada ya kula Nabii Isa anaamka, anaambia lete chakula chetu, atina ghadaana, leteni chakula chetu. Jamaa kaleta, sura zake ziko chini, na mtu mrongo mara yote huangalia chini. Ukitaka kuzungumza na mtu ujue hili ni jongo kubwa, hakuangalii machoni. Maana macho anasema huleta aibu. Ndio maana mtu kwenye simu anadanganya kwa siku mara tano, mpaka wewe na mimi uko wapi? Ndio mwanzo anaamka, kisha anamgonga shekhe, vipi? Sasa nimetoka sasa hivi wakati nani? Kumbe kazungumza uongo. Sasa akamuuliza, manilladhi akala khubdhan thalitha, chakula chetu ni hiki, nani alokula mkate wa tatu? Akasema wallahi wabillahi watallahi ma kana illa ithnani, na kwa hapa kwa Mungu aloumba mbingu na ardhi na yeye na kila kitu, mikate ilikuwa miwili. Mambo amekuwa Nabii Musa Isa akamwangalia kaapa, akasema sawa. Wakasogea mbele, wakashikwa na njaa kali. Unajua njaa si mara moja. Walivyoshikwa na njaa wakampata mnyama wakamchinja, lahmul mashwi, Waarabu wanasema nyama iliyokarangwa, yanukia pale pale. Nabii Allah Isa akamgusa kwenye mwili wake, kumgusa akaambia qum biidhnillah, we mnyama kuwa hai kwa idhni ya Allah subhanahu. Pale pale mnyama ngozi zake zikarudi, pembe, kila kitu. Yule bwana akasema njaa kubwa ilikuwa tuache tule. Mnyama akaondoka, akaambia wallahi ma araka hadhihi almu'jiza, na kuapia alokuonyesha miujiza hii, manilladhi akala khubdhan thalitha, naambia ukweli, nani alokula mkate wa tatu? Akasema wallahi wa billahi wa tallahi wakala illa ithlali, na kuapia kwa Mungu aliumba mbingu na ardhi, mikate ilikuwa miwili tu. Basi wakaondoka, wakapita sehemu hawawezi kuvuka. Mfano kutoka hapa utake kuelekea wapi? Huku kunaitwa huku Ukerewe, asante. Lazima upande nini hicho kivuko. Basi sasa Nabii Allah Isa akamwambia yule jamaa, ambia tavuka vipi safari ndefu? Akamwambia aghmidh aina, fumba macho yako. Akafunga macho Nabii Isa, wakawa wanatembea fauqa albahri, juu ya nini? Na maswahaba bwana Mtume washatembea juu ya bahari katika vita fulani. Tazungumza katika sira mwaka mwingine inshallah, maana tuko katika hijra mwaka mwingine tukijaliwa, lakini hatujui kama tutafika mwakani tarehe nyingine, pengine tutakuwa tumeondoka pia hapa mjini. Allah ndo anajua, hatuna uhakika. Sasa kilichotokea, akawa wamefika katikati ya bahari, akaambiwa iftah ainaik, fungua macho yako. Yule bwana akafungua macho yake akasema, namshi ala alma ya nabii Allah, tunatembea juu ya maji, tutazama bwana. Akaambia atulia kwanza, wallahi ma araka hadhihi almu'jiza, na kuwa pia alokuonyesha miujiza ukatembea juu ya maji, manilladhi akala khubzan thalitha, naambie kweli nani alokula mkate wa tatu? Akaambia nitakwambia ukweli baada ya kuvuka, wacha tuvuke, kisha masala tamaliza mbele kule, nitakupa ukweli wote. Akavuka. Walivovuka jamaa akajiangalia ako salama, akaambia sasa, akaambia wallahi wabillahi Watallahi ma kana illa ithnani, na kwa pia kwa Mungu mikate ilikuwa ni miwili. Sasa uliniambia, utaniambia pale nilikuwa makhafatu ayughriqani, nilikuwa naogopa usije ukanizamisha. Akazamisha. Akatikisa kichwa chake akasema miujiza yote anaonyeshwa hajali. Naam. Wakafika mahali sasa, akasema huu utakuwa muujiza wa mwisho. Wakaenda sehemu wakakuta milima mikubwa, milima majabali. Nabii Allah Isa akaitizama ile milima akasema ilikuwa majabali matatu, rock. Akaambia kun dhahab, ewe milima, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala geuka kuwa ni nini? Dhahabu. Fatahawalat min halin ila hali, yani fatahawalat ila dhahab, min alhajar ila min aljibali ila dhahab. Ikatoka milima kutoka katika milima ikageuka dhahabu safi. Yule bwana akaanza kutoka manyute, mate, madenda, dhahabu, msifanye mchezo. Sasa nabii mali, mali, asante, mali, mali, subhanallah. Kam minan nasi li ajli mali adani, watu wangapi kwa ajili ya mali wamenifanyia wadui. Wa kam minan nasi li ajli mali ahabbani, na ngapi watu kwa sababu ya mali wamenipenda. Subhanallah. Allah tujalie tu ya imani inshallah. Akamwambia umeona huu mlima wa kwanza, laka, ni wako wewe mzee Alhaji, huu wa kwanza. Bwana anasikiliza, wa pili utakuwa nani? Akaambiwa na huu wa pili ni wangu mimi. Sasa jamaa akaambia he, na ule watatu wa nani? Akamwambia watatu wa yule ambaye alikuwa amekula mkate watatu. Alinuka akasema ana alladhi akaltuhu thalith, mimi bwana, wewe ushasahau, wewe mwenyewe ndio uliniagiza vitatu. Shehe, usifanye mchezo kwa mali. Mali haina shehe wala shehena. Allahu akbar. Alhabib salama. Basi khairi. Nabii Isa akamtazama jamaa anapoporomoka, ala, inabidi mali imefikisha hapa. Akasema naam. Nabii Isa akamwambia sikiliza bwana, hii mali yote milima mitatu na huu wangu pia nakupa wewe, lakini nataka kitu kimoja tu, la tatba'ani, usinifuate. Na hapa wasia natoa kwa wazee wangu na vijana wenzangu, ukimwona mtu yoyote dini yake ni hapa, mtu huyo yuko tayari hata wewe kukuua. Si tumeelewana? Mitume inatufunza, ukimwona mtu fikra yake, huzni yake, yuko tayari kufanya lolote kwa sababu ya chapaa, noti, huyo mtu jiepushe naye mapema. Uhalisia wa hayo Allah anatuambia katika suratu Yunus na katika suratul Kahf. Na wewe ukiona dunia imekukaa sana, zikumbuke aya hizi mbili. Innama mathalul hayati dunya kama'in anzalnahu minas samaa, kama'in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatul ardi fa asbaha hashiman tadhruhu ar-riyah wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadira. Almalu wal banun, almalu wal banuna zinatul hayati dunya, almalu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihat, wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaba, inda rabbika thawaban wa khairun amala. Kumbuka ya hiyo, iko ya nyingine sitaji sababu ya wakati yetu, jamaa nishaniambia dakika 5 zimebakia. Mali na watoto, Allah anapigia mfano sema zinatul hayati dunia, ni pambo na nikivaa wala sinufaiki. Na kupeni mifano ya wazi mwelewe. Kwa hiyo wewe kama huna mali wewe katika dunia ni mfano kama pambo. Maneno hayo iko ndani ya nini? Qur'ani, sio mimi. Mali inakupa tu sehemu ya kutulia akili, lakini haikupi furaha. Ukiwa na mali unapata tu kidogo kutulia, kwa sababu najua nitafanya ninacho, umeona, lakini huwezi kuwa na furaha. Unaweza ukamiliki kitanda lakini usimiliki nini? Usingizi. Unaweza ukamiliki nyumba lakini usimiliki familia. Unaweza ukamiliki vitabu lakini usimiliki maarifa.
Sijui tumeelewana? Ndio huu sasa mfano ni zinatul hayati dunia. Mimi nikikosa mali sihuzuniki, natoa mfano mfahamu. Nikikosa mke sihuzuniki, nikikosa watoto sihuzuniki, nikikosa nyumba sihuzuniki. Nikikosa kitu kimoja tu nitahuzunika. Mnajua kitu gani? Nikikosa swala tena ya jamaa. Kwa sababu siku ya kiyama sitaulizwa kwa nini sijajenga, kwa nini sina mke, kwa nini sina Mercedes Benz wala Cadillac. Nitaulizwa kwa nini hujaniabudu. Wama khalaqtul jinna wal insa. Hilo ndo tumekuja nalo katika dunia. Lakini kuna watu wanaiba, wanadhulumu, wanaua, wanasema uongo kwa sababu ya vitu. Hapa duniani tunapita. Kwa nini unang'ang'ania kuweka vitu vingi njiani? Dunia si maskani mapito. Kwa nini unang'ang'ania kuweka vitu vingi barabarani? Allah ndo anasema zinatul hayati dunia, ni starehe, pambo la uhai wa kidunia. Walbaqiyatu salihat, lakini chenye kubakia albaqiyatu salihat at-tasbihu al-arba. Ulama wametafsiri ni zile nini tasbihi nne: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah. Hiyo ndo walbaqiyatu salihat, ndo vinaobakia. Tupo jamani? Kwa hiyo warasikhuna fil ilmi, walokuwa wamezama, Mtume anasema suila anir rasikhina fil ilmi, anaulizwa dakika 4 imebakisha, wapi hao walikuwa wamezama katika ilmu wanaofaa kufuatwa, mashehe gani tuwafate? Akasema mambarrat yaminuhu, ni ule ambaye haapi ovyo na akiapa na hapa kweli. Imam Shafi anasema sijaapa na wala sitoapa katika jambo lolote la dunia. Yule jamaa anaambiwa na Isa, hivi vyote vyako chukua, lakini sharti la tatbani, nachokuomba usinifuate. Yule bwana akamwambia nenda, nilichokuwa nakitaka kwako mimi ni dunia, na dunia nishaimiliki, wewe nenda. Nabii Isa akaondoka hana chochote na dhahabu zikabakia pale pale, kisha omba kwa Allah na ishakuwa. Yule bwana akafikiria dunia hii yote ataibeba vipi? Na wewe nikuulize uliokuwa hapa au mimi, kila ulichokiomba Allah akikupa utaviweka wapi? Kila unachokiomba, nyinyi mna vingi mmeviomba na mimi, wapi mtaviweka malhabaib? Jamaa kaona sina pa kuviweka. Kukapita kundi la watu watatu kule kwa mbali, ayuhanas ta'alu ilayhi aghithuni, njoni watu nisaidieni. Tutakusaidia, utatupa nini? Akasema hii milima tukifika mjini tutakata, tutaenda kuuza dhahabu. Wakaambia sawa. Watu wangapi? Wanne. Katika watu wanne wakachukua milima na kusanya, wakabeba na mizigo mpaka wakafika sehemu wakashikwa na njaa. Wakamwambia tajiri wao, tuna njaa, tule tupate nguvu, tupeleke kago wapi? Mjini, tuuze tupate hela zetu. So vitu maskhara. Sasa kilichotokea, jamaa wakawa, yeye mwenyewe akasema mimi mmoja tumwagize akachukue chakula. Yule bwana kufika kule na hawa watatu akasema milima mitatu, tuko wanne, mmoja kazidi. Huyu jamaa akija sisi tumpige nyundo ya kichwa afe, kisha tugawane kila mmoja kivyake. Akakubaliana. Na yule alikuwa kule ikamchezea akili, akasema da, milima tuko wanne na huyu jamaa ndo hivyo, wacha mimi nile, nikishiba kile chakula chao jamaa nitawaekea sumu. Kweli jamaa kala, alivyoshiba chakula kile akachukulia akawaenezea sumu. Wakati amerudi kule, jamaa naye kufika tu alivyoweka chakula akamtandika nyundo akafa pale pale. Mata rajul, rajul akafa bwana. Na wale akasema tule, tumeshapata kila mmoja na mzigo wake sasa. Na wale jamaa akalu taama wa matu jamia, wamekula chakula, ndio imekuwa hatfi yao, kifo chao. Ile mali sasa dhahabu zikawa ziko pale pale, hazina mwenyewe. Kama sisi tulivyokuja duniani, duniani tumekuta mali hazina wenyewe, na tutaondoka duniani zitakuwa vile vile hazina mwenyewe. Allah atanadi limanil mulku al-yawm, dunia iko nyeupe, na wewe ulipambana uko kaburini. Atauliza ufalme ni wa nani, na wakujibu hakuna. Atasema lillahi alwahidil qahar, Allah peke yake. Kisha baadaye Nabii Isa akarudi na watu wake, akaona maiti nne pale ziko na mali zipo, akasema hakadha, hivi Tafalu dunia bi ahliha, dunia ndio inavyowafanya kwa wale wanaopenda dunia. Kwa hiyo hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakuja kueleza alasiri tukijaliwa. Tumebakisha siku mbili tumalize darsa ya sira inshallah. Mwezi huu ndo tunamaliza, mpaka tukijaliwa kama makani ikiwa tuko, tutamaliza sira ya Mtume kutoka katika hijra kwenda huko inshallah. Allah akituwafikia tutakuja kuzungumzia nani ulama wanaofaa kufuatwa na nani ulama hawafai kufuata. Alilmu inda Allah, elimu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu a'lamu ahkam, Allah ndo mjuzi na ndo mwenye hikma. Na kushukuruni kwa utulivu wenu wazee wangu, na Allah akubarikini kula la kheri.